Hello guys, welcome back to my channel, The Diary of Mom. Siku ya leo ninakukaribisha tena. We are talking about life. We are talking about 2023. 2023, 2023. So yeah, welcome back. Siku ya leo tutazungumzia kuhusu habits. Leo nataka nikuchallenge kujifunza these new habits ambazo zitakusaidia wewe kutoka kwenye sehemu moja ya maisha kuingia kwenye sehemu nyingine, kuwa better vision of yourself. So yeah, kitu cha kwanza nataka nikwambie faida ya hizi habits. Sorry. Yeah, okay. Kitu cha kwanza nataka nikwambie kuhusu hizi habits. Cha kwanza, zinakufanya uweze kustay in focus, uweze kufocus kuhusu mambo ambayo umeyapanga au unataka yatokee kwenye maisha yako, utakuwa uko focused. Kitu cha kwanza, faida hizi habits. Faida ya pili, itakusaidia wewe kujua where you are going. Itakusaidia kujua wewe umesimama wapi kimaisha, upo kwenye situation gani, unaenda mbele au unarudi nyuma. Kitu cha tatu, itakusaidia wewe kuwa more happy kwa sababu hizi habits zitakufanya uweze kujitrack na kujua improvement ndogo ndogo. In that way utajijua kwamba okay, ninaendelea, mimi sirudi nyuma, utakuwa happy. So let's talk about those habits. So kitu cha kwanza ambacho I challenge you to start doing, habit ya kwanza ambayo na kuchallenge uanze kufanya ni kuamka mapema. Try to wake up early than saa ulioamka jana. Siku ya leo, kwangu leo ni Ijumaa. Leo Ijumaa umeamka saa 2 asubuhi. Kesho Jumamosi, try your level best kuamka saa 1 au saa 1:30 asubuhi. Jitahidi kujipa distance au range ya nusu saa tu lisaa lizima kila siku kuimprove kwenye kuamka. Kwa nini uamke mapema? Kuna faida za kuamka mapema. Ukiamka mapema kwanza unapata muda mrefu zaidi wa kurelax, kusoma akili yako na kujua ni nini kinaendelea kwenye mazingira yako. Especially baada ya kuamka kuna mambo mengi yanakuwa yametokea usiku, usingizi, unawaza vitu vya jana na nini. Kwa hiyo utapata muda wa kutafakari hata ndoto ulizoziota. Utajua umeota ndoto mbaya, ndoto nzuri, utajua uiombee ile ndoto itokee kwenye maisha yako au icancel isije kwenye physical life, vitu kama hivyo. Kwa hiyo na asubuhi pia unapokuwa unaamka asubuhi, ukiamka mapema, unapata muda zaidi wa kumeditate. Utameditate kuhusu mambo mengi sana kuhusu wewe. Utameditate kuhusu maisha yako, kila kitu chako ambacho kitakuwa kinaenda kwenye akili yako kitakuwa more clear kwa sababu asubuhi fujo huwa sio nyingi. Asubuhi zaidi dunia inakuwa haijachangamka, mambo hayajawa mengi. Lakini hata kama wewe lifestyle yako haikuruhusu wewe kuamka saa 12 asubuhi, huwezi kuamka saa 1. Unaweza kuamka saa 4 asubuhi, kwako ni mapema kwa sababu unaamkaga saa 6. Still bado utakuwa na muda wa kukaa mwenyewe kureflect mambo mengi kwa sababu depending on lifestyle ambayo unaishi, kuna vitu ambavyo vinakuwa expected kwako na watu wako wa karibu na watu wa darasani. Kwa kama it's known wewe unaamkaga saa 4, kwa kuanzia saa 4 kuna watu wataanza kukutafuta, kuna communications zitaanza. Lakini utakapoamka saa 3 utapata ile me time. Unajua? Kwa hiyo utapata muda wako wa kukaa peke yako, utatulia, utaevaluate siku yako, utameditate, utapata muda hata kujua dreams zako uliota nini, utaombea, utafanya nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiamka mapema, most of the time ni advantage kwako na mwili wako. Na watu wa science wana advice kuamka mapema kwa ajili ya afya yako. Kwa yeah, kuamka mapema kila siku, jitahidi kuamka mapema kuliko ulivyoamka jana. Sio lazima kila mtu amke saa 12, depending on what you do, lifestyle yako na reality ya maisha yako. Ila tu jitahidi kuamka mapema zaidi kuliko ulivyoamka jana. So yeah, hiyo ni challenge ya kwanza I challenge you to do. Challenge ya pili, nina kuchallenge uwe uanze ratiba ya kusali every morning and every evening. At least hiyo mida miwili. Kwa sababu gani usali asubuhi? Asubuhi tunatoka kwenye kuamka, muda ambao usiku ni muda ambao una mambo mengi spiritually, kwa sababu unakuwa umelala, mwili wako hauna nguvu, yani brain yako inafanya kazi, wewe huwezi kupumua, blood circulation iendelee vizuri. Kikubwa usipotee usingizini, yani kikubwa tu survive. Lakini kuna mambo mengi ambayo shetani anatake advantage usiku, hauwezi kujicontrol, ukiwa umelala huwezi kuamka ukapigana na nini na nini. Kwa hiyo asubuhi ni vizuri kubatilisha yote mabaya yaliyotokea usiku, kuombea Siku yako kuikabidhi mikononi mwa Mungu, akukomboe, akuongoze, ni vizuri kufanya hivyo. Na usiku pia, ni vizuri sana kusali usiku, na unatakiwa usali sana usiku kwa sababu usiku kuna spiritual welfare kubwa kubwa. Kama nilivyosema, most of the time shetani anatake advantage kwa sababu miili yetu inakuwa imelala, hatuna nguvu ya kufanya chochote. Kwa hiyo ukikabidhi maisha yako mikononi mwa Mungu, nguvu yake na uwezo wake utakulinda na yeye atapigana battle zako. Kwa hiyo utaamka asubuhi ukiwa fresh vizuri sana. Kwa hiyo at least jitahidi kusali twice a day, asubuhi na jioni. Ila hiyo sio kwamba ndo mwisho. Jitahidi hata kama mchana unapata muda, sali. Muda wote unapopata muda sali mara nyingi unavyoweza, kwa sababu shetani anafanya kazi 24/7. Halali hafanyaje, na Mungu wetu anafanya kazi 24/7. Kwa hiyo ukijikabidhi mikononi mwake asubuhi, ukijikabidhi mikononi mwake usiku, atakulinda the whole day. So hiyo ni challenge ya pili I challenge you to do. Challenge ya tatu, kama wewe ni Christian, I challenge you usome Bible at least one chapter kila siku. Kila siku. Hata kama sio one chapter, at least kila siku utafute verse ambayo itarelate na reality ya maisha yako kwa muda huo uliopo nao, kipindi cha maisha yako chochote ulicho nacho, tafuta verse usome. Lakini utakapoanza kusoma at least kusoma verse, at least single verse kila siku, trust me, utaanza kusoma chapter. Baada ya kusoma chapter, utaweza kusoma chapter 2, 3, 4. Na ukisoma Bible most of the time inakuwa addictive. Kwa nini? Inakuwa addicted kwenye Bible most of the time is very very good thing. Kwa hiyo ukijifunza kusoma Bible kila siku kila siku, the moment unafika kuanza kusoma chapter moja kila siku, kwanza huwezi amini mambo ambayo utakuwa ukiexperience. Utaanza kuona jinsi gani Mungu anaongea nawe kupitia neno lake. Utaanza kuona mambo ya Biblia ni ya zamani, lakini yanaanzaje kurelate na ulimwengu wako unaoishi. So utakuwa na furaha, utakuwa na guidance na utajua jinsi gani ya kufight battles zako. Utajua ukisoma Biblia utajua ni nguvu gani unayo wewe kama mtoto wa Mungu. Kwa hiyo jitahidi kusoma Biblia. Kitu nifanya mimi kama mimi nianze kusoma Biblia ni mwaka huu nimeanza kusoma at least one chapter ya Biblia kila siku. Nilikuwa namwangalia Mwakasege, akasema kuna Wakristo watafika mbinguni hawajui Biblia imeandikwa nini. Hey, I was like, baba ananifokea. Okay, hilo langu hilo. Kwa hiyo nikalichukua positive, sio kwamba nafokewa, I mean nakufokea. So yeah, nikaanza kusoma Biblia, na nilipoanza kusoma Biblia ulikuwa umeplan kusoma chapter moja. Hey, unaanza ile story ya Biblia inaanza kukupa curiosity, unaanza kuwa curious. Nini kilitokea? Nini kilitokea? Mungu alifanya nini? Ah, watu walisemaje? Sijui nini nini nini. Tena hasa ile Agano la Kale, wale watu wa Israel. Agano Jipya tunalisikiaga sana sana. Wale watu wa kale, watu sijui wa Israel, watu wa Misri. Ukisoma story zao zitakutrap sana na zitakufanya uendelee kutaka kusoma and more and more, and that's the good thing. Unatakiwa kujua nguvu iliyo kwenye neno la Mungu, ujue nguvu yako wewe uliopewa kupitia neno la Mungu, maisha yako yawe rahisi. So hiyo ni challenge ya tatu au ya nne kama sijakosea, nisha lose track. Hiyo ni challenge nyingine, I challenge you kusoma at least one chapter kwa siku, kwa sababu sio muda mwingi kiasi hicho. Tuna spend muda mwingi kwenye simu zetu au kwenye story au kwenye mambo mengine, lakini ukijifunza kupata muda kidogo kusoma at least chapter moja ya Biblia, maisha yako yatakuwa mazuri, utajua mambo mengi kuhusu wewe na utajenga mahusiano mazuri zaidi na Mungu wako. So kitu cha tatu ambacho ninakushauri au ninakuchallenge wewe uanze kufanya ni kujifunza kutengeneza malengo au kuseti goals every time. Most of the time the starting of the year. The beginning sorry. Most of the time unatakiwa uset goals mwanzo wa mwaka. Kuset goals mwanzo wa mwaka ni kitu kizuri. Japo kuna watu wengine waga wanaishi, kuna watu ambao natural wana focus ni nini wanatakiwa wafanye. Mtu anajua tangu mwanzo wa mwaka ni kitu gani anafanya na ana focus na kitu kimoja. Mimi kama mimi natakaga mambo mengi sana na nikogo na ile spirit ya kujaribu mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi kama mimi huwa nataka kuset goals kuanzia mwanzo wa mwaka, niwe na mambo yangu at least matano. Kuset goals healthy ni at least magoal matano. Malengo matano ndo magoal matano yenyewe. At least magoal, yeah. At least 5 Goals kwa mwaka, kwa sababu zaidi ya hapo nilisoma sehemu, most of the time watu wanakujaga kuwa frustrated, anaona muda ni mchache na mambo ni mengi. Lakini kama unaweza kuhandle, andika zaidi ya taya tano, andika goals ambazo kwako kweli ni reality na muda na lifestyle yako unajua unaweza ukafanya na ukaperform vizuri kwenye goals zako bila frustration. Kwa kitu ambacho nakuchallenge ni kuandika goals kuanzia mwanzo wa mwaka. Kuna mida tofauti tofauti ya kuandika goals zako. Kuna mwanzo wa mwaka unaandika major goals, financial, spiritually, in your relationship, career, masomo, vitu kama hivyo. And then hizo goals unatakiwa uje uzidistribute katika sehemu nyingine nne ambazo zitakuwa quarterly, ambayo itakuwa kila baada ya miezi mitatu wewe unaweka goal fulani kwamba kila baada ya miezi mitatu nataka kufanya hichi, hichi na hichi itakuwa kimefika sehemu fulani. And then ndani ya hiyo miezi mitatu unaenda unakatakata goals zako, yani unaweka kwenye parts ndogo ndogo. Utaweka tena kwenye mwezi mmoja ni nini unatakiwa kufanya, and then utaweka tena kwenye week ni nini unatakiwa kufanya, and then utatembea na step ndogo ndogo kufikia hayo malengo yako hadi kwenye day. Hapa ndo inapokuja kwamba challenge ya pili ninayokupa. So baada ya kujua malengo yako tangu mwanzo wa mwaka, mwanzo wa mwezi, mwanzo wa miezi mitatu, mwanzo wa wiki, I challenge you kujifunza kuandika malengo yako au objective zako za siku kila siku. As long as umeamka mapema, trust me, ndio maana nimeweka ni kitu cha kwanza. As long as umeamka mapema utapata muda wa kukaa na kureflect, kupanga siku yako. Ndio maana hii challenge nyingine nakupa, every morning take your time, andika ni nini objective zako za siku. Mimi nimejifunza kuwa na objective za siku nilivyokuwa nasoma nursing. Kwa sababu ilikuwa ukikutwa clinical area, clinical area inamaanisha hospitali, kliniki au wodini, mwalimu wako au supervisor wako akakuuliza, "Ji, leo uko na objective gani?" Hujui kama umekuja kufanya dressing, hujui leo umekuja kufanya antenatal care, hujui leo umekuja kufanya delivery, hujui chochote cha kufanya. Most of the time walikuwa wanakasirika sana na anaweza hata kukufukuza clinical area ukarudi dormitory. Kwa sababu kwa nini ukiwa huna malengo unakera? Kwa sababu hujui ni nini, yani huna pa kuweka focus. Kwa mtu akija, wewe umekaa hapa labda una register mama mjamzito, unataka kumpima. Ukimaliza kumpima, mtu akija akwambia, "Aya, twende huko ukatoe vaccine," utaenda na huku hujaweza kumaster jinsi ya kumpima mama mjamzito mwanzo hadi mwisho. Kwa ndio maana kuna maana sana ya kuwa na objective. Ukiwa na objective utakuwa una stay in focus. Ukiwa na focus utafanya vitu vyako vizuri in perfect way, utakuwa competent na unachokifanya, na mwisho wa siku utakuwa productive. Utaona, ah, okay, nimefanya hichi na hichi, hichi bado sijakimaster, natakiwa kufanya hichi. So I challenge you every morning, andika objective zako za siku, andika to do list yako, kwa sababu objective ukiibeba kama objective bila to do list ina frustrate sana. Let's say mimi nilivyokuwa mwanafunzi, objective naenda kujifunza kuattend mama mjamzito. Nikisema tu hivyo in general, mambo ni mengi. Yani mambo ni mengi, sitakuwa real. Kwa hiyo lazima nijue jinsi gani naanza kumsalimia, jinsi gani naanza kumfanyia head to toe assessment, jinsi gani nitapalpate na kusikiliza mapigo ya moyo ya mtoto, jinsi gani nitamshauri kuhusu dawa na kumpa dawa labda za malaria, TT, vitu kama hivyo. Kwa hiyo I challenge you every morning, andika to do list na andika malengo yako au objective yako ya siku. Kitu kingine ambacho I challenge you to do ni ku-exercise at least mara tatu au mara nne kwa wiki kama mwili wako unahitaji ku-exercise. I'm this skinny but I do exercise every day. I think ndo maana sinenepi. So siku hizi nime cut exercise out, siku hizi nimeanza kula. Una shavu, double chin and everything. So ninachomaanisha kusema, I challenge you kuanza mazoezi kama mwili wako unahitaji mazoezi, na kama you are super skinny just like me, I challenge you kuanza ku eat healthy. Yani wewe jua status ya mwili wako. Kama unajua mwili wako saizi umekuwa overweight au siku hizi huna pumzi, I challenge you uanze kufanya exercise. Lakini kama unajua mwili wako saizi hauna afya, hauna stamina, I challenge you anza kueat healthy foods ambazo zitakufanya labda ugain weight, ugain muscle, uwe vizuri, immune system yako iwe developed vizuri, uweze kufanya vizuri. Kwa hiyo choose one of these. Either ku exercise mara tatu au mara nne kwa wiki, unatakiwa ufanye mazoezi na mwili pia upate muda wa kupumzika, au kula chakula ambacho Ni kizuri kwa mwili wako, hakitakuleta madhara zaidi ya kuimprove mwili wako na appearance yako. Kwa chagua these two, one of these, kama wewe unajijua vizuri, unajua mwili wako unataka nini. So habit nyingine ambayo ninakushauri uanze kufanya ni kuset budget. Kuset budget na kulearn kuhusu financial things. Jifunze kuhusu finance. Kila siku tafuta sehemu ya kujifunza. Kama mimi most of the time natumiaga Clever Girl Finance, nawafuatilia sana, so kuna articles nasoma, kuna videos naangalia. Jifunze kuhusu uchumi wako. Ukiweza kumaster uchumi wako, 70% ya matatizo ya maisha yako yatapungua. Kwa sababu what stresses us most ni pesa, ni uchumi. So kwamba hata una income ndogo, no, una uchumi mzuri, lakini how to use it, how to multiply your money. Jifunze kuhusu uchumi, jifunze kutengeneza budget kila mwanzo wa mwezi, au depend na unapopata hela labda kila baada ya wiki mbili. Jifunze kutengeneza budget na jifunze kustick kwenye budget. Budget, budget, budget. Nitazungumza kuhusu budget na video previous ambao nimeongelea kuhusu budget. So jifunze kutengeneza budget na jifunze kuhusu finance, kwa sababu as long as upo kijana, hata kama uko mzee, wanasemaga better late than I don't know. Kwa ndo hivyo, jitahidi, hujachelewa bado, yani hujachelewa bado, yani sijui misamiati ya Kiswahili, sijui methali za Kiingereza wala za Kiswahili. So here I am. Ninachomaanisha, jitahidi kuweka uchumi wako vizuri sasa hivi. The moment unaona hii kitu, I challenge you, jifunze kuhusu budget, jifunze kupanga budget na kufocus na kuifuata budget yako, na jifunze zaidi kuhusu finance, kuinvest, kusave, kila kitu kuhusu pesa. So challenge nyingine I challenge you to do ni kuanza kusoma kitabu. Kuanza kusoma kitabu. Sio lazima usome kitabu kikubwa, sio lazima usome kitabu hard copy, unaweza ukawa na soft copy, unaweza ukachukua audio books, vyote hivyo vinawezekana. Unakuwa unasikiliza kitabu ambacho kitakumotivate. Wewe angalia tu saizi kwenye area ya maisha yako ambacho kitu gani hakienda sawa, mahusiano. Tafuta vitabu vinavyosoma, vinavyotumia human behavior and psychology kuhusu relationship, ujue ni jinsi gani una tatizo au watu wako wana tatizo gani. Kama ni kuhusu pesa, tafuta vitabu vya finance, soma kuhusu hivyo vitabu, sijui Rich Dad Poor Dad, vitu kama hivyo. Na kama pia una shida ya spiritual things, tafuta vitabu kama vya watu kama kina Mwakasege, kina Joyce Meyer, watu wengi sana ukisearch spiritual books vitakusaidia, utaona. Kama pia hata unajiona huachieve mambo yako au nini, tafuta vitabu vya self improvement, vitakusaidia wewe kujua nini unafanya wrong, nini unafanya right. Jitahidi kulearn something new every day. Usichoke kujifunza kwa sababu maisha hayaishi. Kila siku vitu vipya vinatokea, kila siku changes zinatokea. So jitahidi kusoma kitabu hata kimoja kwa mwaka jamani. Watu wengine mko busy, I understand. Lakini jitahidi kusoma kitabu au vitabu depending on where you are in life. Jitahidi kusoma kitabu ambacho kina relate sasa hivi na hali yako ili uweze kutoka katika ile hali. Kitu kingine cha muhimu ni nacho kuchallenge kufanya, practice self care and take a day off. At least once kwa wiki jamani. Practice self care, kaa chini kama msichana, jipodoe, make sure kucha zako zipo vizuri, miguu yako iko vizuri, nguo zako umepanga vizuri, nyumba yako iko vizuri. Hata kama mwanaume, make sure kwanza umepata muda wa kupumzika, umepumzika, make sure unajua wiki nzima, let's say unakula nini, utaenda wapi. Fanya kupata me time and time to rest. Me time sometime inakuwaga me time ni wewe kukaa nyumbani kupumzika, kuamua kulala siku nzima, ukiamka ukapika chakula chako kizuri ukala. Lakini kikubwa ninachomaanisha hapa ni ku take care of yourself. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini still bado tusipohudumia miili yetu, miili yetu itachoka na mambo hayataenda kama tunavyotaka. Hata kama unafanya kazi una rest siku moja, Jumapili tunapumzika. Jamani, hii Jumapili jitahidi kupunguza communications, kupunguza mikiki mikiki, matafutano na nini. Kutana na watu ambao ni wa muhimu, fanya vitu ambavyo ni muhimu, labda kwenda kanisani. Kwenda kanisani, kutana na watu huko kweni, viishe huko huko. Kama una mpango wa kutoka out, rudi nyumbani, pumzika, toka out, lakini make sure Unapata muda wa kujifanyia usafi mwili wako, unapata muda wa kufanya usafi ndani kwako, unapata muda wa kureflect wiki yako imeendaje. Ndio maana nashauri at least once a week. Kuna muda nilikuwa najikuta niko busy, sijui hata nilikuwa niko busy na nini. Sometime kuwa busy sio kwamba unakuwa productive. Just know that nishapita hapo. Kwa most of the time make sure at least once a week unapata muda wa mapumziko, unapumzika kama unaweza tena Jumamosi na Jumapili. Jumamosi fanya siku ya kutoka, nenda kapati. Au most of the time Ijumaa kama una off mbili, Ijumaa ukipati Ijumaa hadi ukachoka, ukarudi nyumbani, ukalala hadi saa 4, ukiamka Jumamosi utafanya usafi, utaweka vitu vyako vizuri, utajiandaa kwa ajili ya next week. Jumatatu yako inakaaje? Then Jumapili kama ni Mkristo utaenda kanisani, utarudi, utachill nyumbani, utapika chakula unachokipenda, utakula, utakaa sasa kupata muda wa kureflect. Ah, mimi ni nani, natakiwa kufanya nini, nini na nini. Tumia muda wako kureflect, ujue kwenye maisha yako unaendaje. Mambo mengi haya kwenda speed speed ndio maana tunapoteza na hujui ulipoteza wapi, hujui ulikosea wapi. Call, take time, tulia, think for yourself, jiwaze wewe, panga future yako na pata muda wa kupumzika. Kufanya kazi sana sio mafanikio na kuchoka sana sio ushindi. Kwa hiyo, yeah, take your time, rest, do self-care, do your self-care routine and everything will be fine. So yeah, hizo ndo challenge ambazo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. I challenge you to start these habits kabla ya 2023. So yeah, see you on my next video and tell me kama hizi zitakuwa ziko productive kwako. Uniambie hata after 2 months, 3 months, hata kama ni December next year, hata kama ni January au February next year, come back and comment ni jinsi gani zilifanya changes kwenye maisha yako. So thank you and see you.